Alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Kwa kweli tunaona kazi inaendelea kwa kweli. Sasa ndugu viongozi, la kwanza mstahiki meya mimi nipongeze. Na ni vizuri wote hapa wakajua kwamba jambo hili limefanikiwa kwa sababu ya wewe mwenyewe. Kwa ni vizuri mumpigie meya makofi mazuri tu. Na kupitia wewe nipongeze kamati ya fedha ya jiji kwamba shabiki pale muone kupata faida siku ya kwanza. Ikatake off yote hii miradi. Ipo siku kuna ushuru hapa mtaukusanya. Nasema hii sasa tuachie wananchi. Huenda leo mtu aseme kwamba watu wa jiji hiki na hiki na hiki na hiki wamefanya vizuri kwa sababu watu hawajaona yale matokeo. Lakini stendi, Gai Market kule, hoteli yale ya take off, papo mahali mstahiki meya watu watakumbuka. Na tunapoenda huko duniani, unaenda Beijing kule unaambiwa hoteli hii ni ya City. Unaenda majiji makubwa duniani wanamiliki, wana stake kwenye ule uchumi. Kwa hiyo mimi ninawapongeza sana. Kwa kesi ya Mohamed Builders, nilikwambia nadhani tulipoonana kwenye kikao, mimi na Rasi hatukufahamu wewe. Sisi tumefahamu tu majengo haya, majengo wanajenga nani? Sisi tulijua wanajenga wa China. Lakini tukaambiwa wanajenga kandarasi mzalendo, mzawa, Mtanzania, na siku ile Mheshimiwa Waziri Mkuu akazungumza. Na sisi wenzako, mimi ni muumini sana wa private sector. Na mimi personally, kwa sababu niko hapa Dodoma, tutaendelea kuambia wenzetu wenye kazi za ujenzi kwamba tunaye mtu hapa amejenga miradi. Baada ya kutafuta mtu ambaye atawaletea makaratasi na profile, kuna mtu ambaye amejenga stendi, amejenga hiki, amejenga kama alivyosema waziri mkuu, ili tuweze na sisi wenzako kukusemea kwamba mtu aina hii kama ukipata kazi kama alivyosema waziri mkuu, mpeni. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba hapo unaenda kuweka maka, unaweka alama. Sasa ile alama mimi nizungumze vizuri. Mohamed Builders unapaswa ujenga hapa siku 120. Lakini kipo kitu ambacho ukikifanikisha utakuwa umetusaidia sana. Mheshimiwa Rais Magufuli alikufa tarehe 17 mwezi wa 3. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliapishwa tarehe 19. Kwa mwakani kati ya tarehe 17, tarehe 17 utakuwa ni mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Magufuli toka amefariki. Na tarehe 19 itakuwa ni mwaka mmoja toka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameapishwa kuwa rais. Sasa wakati wa Mheshimiwa Magufuli tulikuwa tunasema hapa kazi ndio wamachinga. Mheshimiwa Rais Samia akaja kazi amecompliment. Kwa hiyo unaweza ukatusaidia sana kuwa na tarehe 17 jiwe la msingi na tarehe 19 huu mradi ukafunguliwa. Tukampata Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe 17 na tukampata Mheshimiwa Rais tarehe 19. Ili hiyo historia ya mwaka mmoja Mheshimiwa Rais, tusamehe kidogo unayegonga, mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais, to mark anniversary ya hawa viongozi wakuu wawili with something in hand. Sio kama mtihani umeelewa vizuri. Yaani mwakani mwezi wa 3 tunaposema mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunamzawadia. Mstahiki Meya amesema tuseme Machinga Complex. Nadhani tumepata ni jina zuri sasa. Tunamzawadia kitu kinachohusu kundi kubwa la Watanzania wa kawaida ambao wanahangaika juani, wanahangaika kwenye matope, kwenye mvua, wamepata kitu kizuri.
Mbunge wa Dodoma, Stahiki Meya, mkurugenzi na waheshimiwa wote ambao tuko kwenye high table, pamoja na wote hapo mbele yangu machinga na waheshimiwa wote ambao mpo hapo, nasema assalamu alaikum, Yesu asifiwe. Kwa kweli leo mimi binafsi kama mkurugenzi wa Mohamed Builder na furaha kubwa sana. Kwa kweli kampuni yetu imejenga majengo mengi Tanzania, mengi mno.
Za magorofa, madaraja, barabara, vitu vingi tumejenga. Lakini kwa kusema kweli, kupata nafasi ya kipekee ya historia ya Tanzania kujenga Machinga Complex ambayo kampuni ya Mohammed Builder imefanikiwa kupata, kwa kweli na furaha kubwa. Na washukuru wote waheshimiwa ambao wapo hapo, ambao mmefikiria kwa undani sana kwamba kampuni pekee ya Mohammed Builder ina uwezo wa kufanya hiyo kazi ndani ya miezi 4. Kwa kweli kama mkurugenzi wa kampuni nitahakikisha tunamaliza kabla ya muda wake. So Wamachinga, msiwe na wasiwasi.